Ni kinyume na matumizi ya barabara za nchi hii, watu kuweka vizuizi au vikwazo kwenye barabara. Kufanya vile ikiwa pamoja na kuchoma matairi ni makosa makubwa ya usalama barabarani, na kuchoma matairi kunaweza kusababisha matukio makubwa zaidi ya kuchoma matairi. Kwa hiyo mtu yoyote atakayejaribu au atakayepeleka matairi barabarani, kupeleka haitoshi na akachoma. Linatambua leo ni tarehe 31 mwezi wa 12 mwaka 2021. Yamebakia masaa kadhaa ya kumaliza mwaka, na Jeshi la Polisi Kanda Maalum linatambua huwa kuna harakati mbalimbali za kumalizia mwaka. Harakati hizo zinaambatana na masuala ya ibada, lakini masuala ya sherehe kuhusiana na mwaka mpya. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam kwa kushirikiana na wadau wengine wa masuala ya kiusalama, yani vyombo vingine vya dola, linalo jukumu kubwa la kuhakikisha kwamba usalama unaimarika wakati wa shughuli zote hizo zinazoambatana na masuala ya sherehe za mwaka mpya. Watu wanafanya ibada vizuri makanisani na maeneo mengine ya ibada kama misikitini, lakini pia sherehe hizi hazitoi fursa za wahalifu kutenda vitendo vya kihalifu. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam litasimamia mifumo ya kuzuia vitendo vya kihalifu na halitaruhusu au kutoa fursa kwa mtu kufanya vitendo vya kihalifu. Na ikitokea mtu akatenda vitendo vya kihalifu, basi litashughulika naye haraka iwezekanavyo kwa mujibu wa sheria. Wito wa Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam ni kujiepusha na vitendo vyote ambavyo vinapelekea kutendeka kwa makosa ya jinai. Vitendo ambavyo vimekuwa vikizoeleka ni pamoja na kuendesha vyombo vya moto bila kuzingatia sheria za usalama barabarani. Zipo tabia za waendesha vyombo vya moto kwenye sherehe kama hizi za mwisho wa mwaka kulewa au kunywa vileo kupita kiasi na hivyo kusababisha ajali za barabarani. Jeshi halitakubaliana na mitindo hiyo, na ikitokea mtu akifanya hivyo, basi litachukua hatua za kisheria ili kudhibiti mazingira hayo. Jeshi la Polisi limeonya na kutoa tahadhari watu wenye tabia za kufanya milipuko kama ya baruti au fataki bila kuwa na vibali vya kisheria vya kufanya vile. Watu wenye dhamira au malengo ya kufanya milipuko ya baruti katika maeneo mbalimbali wanapaswa kufuata sheria na kufanya maombi kwenye Jeshi la Polisi. Jeshi la Polisi litafuatilia milipuko hiyo au baruti inataka kufanywa sehemu gani, na kanuni zote za kufanya milipuko ile zitazingatiwa, ikiwa ni pamoja na kuwajulisha wananchi wa eneo lile. Pia jeshi linatoa tahadhari kwa watu wenye tabia ya kuzifanya sherehe kwa kuogelea kwenye maeneo ya bahari au kufanya michezo kwenye fukwe za bahari. Si vyema mtu ambaye hajawahi kuogelea hata siku moja, eti tu kwa sababu ni mwaka mpya na ana furaha ya kupita kifani, basi akaitafuta bahari na kujitumbukiza kwenye maji akaanza kuogelea kama wanavyofanya wenzake. Ni hatari sana, na sisi jeshi tusingependa tumpoteze mtu eti tu kwa sababu ni mwisho wa mwaka au ni mwaka mpya, basi akajitumbukiza kwenye bahari na kuanza kuogelea. Jeshi linatoa tahadhari watu wenye tabia ya kwenda ufukweni wakiwa wamejazana kwenye mabasi au magari aina ya Costa, huku madereva wao wakiendesha ovyo, lakini wakitoa vichwa nje na kupiga piga mabodi ya basi. Ikitokea magari yale yatakamatwa, wahusika watashushwa na hatua za kisheria zitachukuliwa. Tunawaomba wananchi wazingatie taratibu zote za kiusalama hata wanapokwenda kanisani au wanapotoka kwenda sehemu zingine za sherehe. Nyumba zao lazima zibaki na watu. Watu wale wasaidiane na viongozi wengine, lakini vikundi vya ulinzi shirikishi, lakini na jeshi la polisi kuhakikisha kwamba usalama unaimarika katika maeneo husika. Mwisho, narudia, jeshi la polisi halitasita kuchukua hatua za kisheria kwa mtu yoyote atakayekiuka sheria za nchi kwa kisingizio eti ni sherehe za mwaka mpya. Narudia, sherehe za mwaka mpya zinaambatana na kulinda sheria za nchi, na sisi jeshi tusingependelea kwamba watu washerehekee mwaka mpya kwa kuanza na mahabusu. Narudia, jeshi la polisi halifurahii kuona kwamba watu wanasherehekea mwaka mpya huku wakiwa kwenye mahabusu za jeshi la polisi. Tungefurahi sana kama sherehe hizi za mwaka mpya zingeendana na watu kuzifuata sheria za nchi na kutotoa fursa kwa wasimamizi wa sheria likiwemo jeshi la polisi kumkamata mtu eti tu kwa sababu amekiuka sheria wakati wa sherehe za mwaka mpya, yani kutoka mwaka 2021 kuingia mwaka 2022. Na ni kinyume na matumizi ya barabara za nchi hii watu kuweka vizuizi au vikwazo kwenye barabara. Kufanya vile ikiwa pamoja na kuchoma matairi ni makosa makubwa ya usalama barabarani, na kuchoma matairi kunaweza kusababisha matukio makubwa zaidi ya kuchoma matairi. Kwa hiyo mtu yoyote atakayejaribu au atakayepeleka matairi barabarani, kupeleka haitoshi na akachoma, jeshi la polisi likipata fursa litachukua hatua za haraka pale pale, ikiwa ni pamoja na kumkamata na kuhakikisha vyombo vingine vya dola vinamshughulikia kwa mujibu wa sheria.